Dhati kwa kufika. Ulikuwa safari na umefika na bado unaendelea na safari. Kwa hiyo nikukaribishe, at least utufungulie kipindi chetu kwa muda mfupi sana. Asante.
Makofi mengi.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu zangu, leo ndo kutavunja rekodi ya kuwa na hotuba fupi fupi kuliko wakati wote mwingine mliokuja kwenye shughuli za halaiki kama hivi. Na ni kwa sababu sio kosa ni langu, lakini mazingira yamelazimisha tuwe katika namna hii. Nilishakubali kuhudhuria shughuli hii nikijua na muda wa kutosha, lakini jioni hii tena nikapigiwa simu usiku wakati najiandaa kuja hapa ya kwamba natakiwa nisafiri niende nje ya nchi, na hivi check in time imeshaanza hali kadhalika. Lakini ile kiungwana kabisa nikasema siwezi kumwacha rafiki yangu Furaha akiwa ananing'inia, kwa sababu hili ndio jukumu ambalo Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ametupa, kuhakikisha tunaunga mkono sekta binafsi na kuwaunga mkono vijana wenzetu hasa wanapokuwa wanapambana katika kuchangia pato la nchi hii. Kwa hiyo hili mnalolifanya sio jambo ambalo linapaswa kupuuzwa, ni jambo ambalo linafaa sana kuungwa mkono. Na mimi pamoja na ukosefu wa muda ambao ninao, lakini nimeona nije mniruhusu japo nikate utepe, mjue kwamba moyo wangu ulikuwa na nyinyi, nilishindwa tu kuhudhuria na kuwapa muda ambao mlikuwa mnastahili. Haya ndio tuliotumwa na haya mnayofanya niwapongeze sana. This will be interesting kuona mpaka sweetheart wa taifa ana kipindi safari hii, na nikiangalia sura nimeambiwa wafanyakazi wa Furaha FM wanyooshe mikono, nikaona mtu mzee ni rafiki yangu mchungaji Hananja peke yake, lakini watu wote sura ni za ujana. Kwa hiyo nafikiri hii itakuwa na mawazo mapya, itakuwa na mawazo ya kisasa kabisa ya namna dunia inavyotakiwa kwenda. Kwa hiyo niwapongeze sana, na mimi niwahakikishie ya kwamba tutawaunga mkono wakati wote kwa namna zozote zile, ili mradi msishindwe katikati, ili mradi Furaha FM ifanikiwe. Nawatakia kila laheri na hongereni sana kwa mapambano haya. Asante sana.
Kwa mantiki hiyo sasa, kabla hujakaa Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba Mheshimiwa MD nawe ili kwa ajili ya kukutoa na kukusindikiza reporting time, labda aseme neno moja la mwisho, then baada ya hapo tuungane naye.
Kwa sababu ya muda, mimi nafikiri tu ni kuruhusu useme neno moja kama ilivyoelekezwa. Asante.
Neno moja kama ilivyoelekezwa ni kwamba kwa mantiki hiyo sasa naifungua rasmi Furaha FM, the Youth Choice.
Makofi mengi sana. Makofi na baada.